Wafanyabiashara wa rejareja kando kando ya barabara huko Diani Beach katika kaunti ya Kwale wamelalamikia hatua ya serikali kubomoa vibanda vyao ili kuchimba mitaro ya kuweka mifereji ya maji.
Wafanyabiashara hao wanaochuuza vinyago na bidhaa za matumizi ya nyumbani kwa watalii na wenyeji wanaozuru eneo hilo wanasema hawakupewa ilani ya kuondoa biashara zao kabla ya zoezi hilo kuanza.
Sasa wanaitaka serikali kuwalipa fidia ya hasara waliopata, huku wakitaka hakikisho kuwa watarejea kwenye sehemu zao za biashara pindi mradi huo utakapokamilika.
Hata hivyo, serikali na kampuni ya usambazaji maji ya Kwale inasema wameanza kulipa fidia kugharamia hasara hiyo.
Hatujapata fidia na matingatinga yanabomoa vibanda yetu. Corona ilituumiza, school fees tumelipa juzi, na sasa hivi vibanda vimebomolewa, hatujui tutaenda wapi.
Tujapewa notice kwamba tunastahili kuondoka. Kile tunaomba ni county government ya Kwale tukae chini na wao watueleze itakuwaje tunaondoka na wajatupa notice, na tuko hapa kwa miaka karibu 30.
Tunaomba tupidiwe ili wakimaliza kupita na sisi turudishe biashara zetu.
Na tunashindwa kwa nini tunabomolewa vibanda bila malipo na bila kufahamishwa. Mpaka dakika hii serikali imeanza kutuvunjia vibanda vyetu.